Hujambo mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Zeutamu. Taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii ni kuhusu wananchi walivyokuwa wakilalamika kuhusu swala la mpangaji kumlipa dalali. Wananchi wamelalamika sana, imeshamiri ishu ya mpangaji kutakiwa kumlipa dalali pesa ya mwezi mzima ya nyumba atakayolipa kupanga. Kama tunavyojua, kama unaenda kutafuta room, unaenda kutafuta chumba sasa. Kuna baadhi ya nyumba ukienda kutafuta room, mwenye nyumba anakuambia nyumba imeshachukuliwa na dalali mmoja hivi. Sasa pale wananchi wakawa wanalalamika haiwezekani, sasa unamlipa mwenye nyumba, unamlipa dalali. Sasa wananchi wakawa wanaomba ili swala liingiliwe kati na serikali na waziri anayehusiana na mambo kama hayo, mambo ya ardhi na nani na nyumba. Wakawa wanamuomba aingilie kati, kama ni swala la dalali basi amalizane na mwenye nyumba, sio mimi mpangaji tena naenda kumlipa mwezi mmoja ule wa kwanza, alafu na mwenye nyumba bado anahitaji hela zake. Wananchi wakawa wanalalamika lalamika. Na baadhi ya wananchi walikuwa wanasema, Mheshimiwa Waziri, kila nchi dunia ina madalali wa nyumba. Mimi kwa experience yangu ya kuishi Dubai na Marekani nimedili na madalali, ila hata siku moja sijatakiwa kumlipa dalali chochote. Dalali anatakiwa kulipana na mwenye nyumba, sio mteja. Yaani ile kodi ya mwezi mmoja ni mwenye nyumba ndio anatakiwa kuitoa kumlipa dalali na sio mpangaji. Huyo ni mwananchi huyo ambaye alikuwa akitolea mfano wa Dubai, Marekani, ana experience ya kukaa huko Marekani, lakini yeye kwa experience alionayo hajawahi kutoa hela kwa dalali. Kama ni dalali analipwa na mwenye nyumba. Lakini kwa hapa Tanzania hilo swala ni hakuna. Watu wakawa wanasema labda, hebu fikiria mtu anatoa nyumba ya 500,000 kwa mwezi, alafu pale muda ule ule inabidi amlipe 500,000 dalali. Sasa watu wakawa wanaona huyu utakuwa ni uonevu wa waziwazi. Sasa wakaiomba serikali iingilie kati hili swala. Kuna mwingine akawa anasema kwa mfano hapo Kenya dalali analipana na mwenye property. Dalali analipana na yule yani mwenye nyumba, sasa ndo analipana lakini wakawa wanasema kwa nini Tanzania ndo iteseke na malipo ya dalali? Watu wanaendelea kulalamika. Alafu kitu kibaya zaidi ni kwamba kila nyumba na kila apartment imeshikiliwa na madalali. Kwa hiyo mtu hata afanyeje, hana jinsi ya kupata chumba, lazima udili na dalali na umlipe kodi ya mwezi. Yaani hata kama ni nyumba umenyaka we mwenyewe, ukimfikia mwenye nyumba anasema nyumba imechukuliwa na dalali fulani, kwa hiyo mtafute. Yaani kama mwenye nyumba wanakula njama na madalali ili kukuchomoa sasa wewe hela ya mwezi mmoja. Kwa hiyo wananchi walivyokuwa wanaendelea kulalamika hivyo, Mheshimiwa Waziri wanamuomba alifanyie kazi hili swala. Hiki ni kilio cha Watanzania wengi wanaopanga makazi. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi inaombwa ifanyie kazi hili swala. Mpenzi mtazamaji wetu wa chaneli yetu ya Zeutamu, vipi sasa maoni yako kuhusu hili swala la mpangaji kumlipa dalali au dalali alipwe na mwenye nyumba? Weka komenti yako hapo chini, usisahau kulike, kusubscribe na pia kubonyeza kengele ili uwe kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutamu, Zeutamu.